Naam, bwana Mheshimiwa Sugu, mmoja kati ya viongozi ambao wameshawahi kuongoza serikalini kutokea pande za Mbeya, ni kwamba na yeye pia bwana ni mmoja kati ya wadau ambao wameibuka na kuwasema wakina Diamond kwa ile kauli ambao waliitoa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Sugu ameandika kwamba bwana, nasikia kwamba kuna madogo wameisha pagawa na success, yani na mafanikio, na sasa hivi bwana wanawaambia watu wanaopambania haki eti watafute kazi. Sijui na ni nani sijui na nini na nini. Ameandika hivyo alafu akasema kwamba akawatukana hapa kwa Kiingereza, kisha akaandika kwamba ikumbukwe kwamba vijana have been touching million, ikumbukwe kwamba tumekuwa tukishika mamilioni tokea mwaka 1998. Wakati huo hawa wote walikuwa bado wako kwenye nepi na bado tunadai haki na mabadiliko vile vile kwa ustawi wa nchi yetu. Matokeo hapo akamalizia kwa kusema matako yenu. So hicho ndicho ambacho Sugu amewaambia wakina Diamond pamoja na Ommy Dimpoz kwa ile kauli ambayo aliitoa. Yeye pia amekuja kuweka maoni yake hayo, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana huko mitandaoni. Kwa mfano hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na maneno hayo ya Sugu kwenda kwa Diamond na Ommy Dimpoz. Kwa mfano hapa kuna page amekuja ameandika kwamba bwana mkongwe Sugu amewachana Dimpoz na Diamond Platnumz. Alafu hapa chini wakamalizia kusema kwamba
We got a long ride ahead, need to leave in no time.
mmoja kati ya wasanii wa kongwe kabisa, bingwa wa hip hop The Real Jongwe au Sugu ameamua kuwachana Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz juu ya kauli yao ya dharau walioitoa kwa watu wenye maisha ya chini siku chache zilizopita. Sugu amemsema Ommy Dimpoz na Diamond kwamba kwa kuwa wameongea upuuzi mtupu na kuwaongezea tusi kama walivyofanya wao.
I want you.
Kuna mdau mwingine hapa na yeye pia amekuja ameposti hiyo akaandika kwamba Sugu ni kwamba amewasema madogo kwamba wamedata na mafanikio. Je, yuko sahihi au ni jaziba tu? Na ameyasema hayo baada ya video ya wasanii Diamond Platnumz na wenzake iliyosambaa mitandaoni wakiwa wanasema kwamba Watanzania waache uvivu na kulalamikia uongozi, bali wafanye kazi kwa bidii na kila kitu kitakuwa sawa ndani ya Tanzania.
That we're keeping focus on that. Maybe together.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hayo ni maoni ya Mr. Sugu kwa ile kauli ya Diamond na Ommy Dimpoz. Lakini sio hivyo tu, tumeona pia vile vile hapa kuna wadau wengine nao pia wamejitokeza kulizungumzia swala hilo na wenyewe pia wamekuwa na maoni mbalimbali. Nataka hapa uwasikilize.
We are gonna run the night away. Now we are one.
Nakubali mmefanikiwa hususan kwenye sehemu ambazo mnafanyia kazi, kwenye muziki, kwenye biashara, kwenye nini, lakini Bwana Nasibu, kwenye hili umetukosea sana Watanzania. Umetukosea kwa sababu ungeweza kusema tu kwa lugha nyingine au kutoa maneno mazuri ambayo mtu mwingine angeweza kukuelewa, au kijana ambaye anapambana kwenye kujitafuta kufika sehemu ambako umefika aelewe nini ulikuwa unasema, lakini sio kwa kutumia lugha ya matusi. Hapo blaza, umetukosea. Yaani hapo mzee wangu umetukosea, na una kila sababu ya kutuomba radhi wa Tanzania. Kweli ulikuwa na nia nzuri pengine, lakini sio kwa kutumia lugha ya matusi. Tunakubali mmefanikiwa.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Huyo ni mdau ambaye amelizungumzia suala hilo kwa upande wake, na hayo ndiyo yalikuwa maoni yake kwa kile ambacho Diamond na wakina Ommy Dimpoz wamekizungumza.
Lakini pia vile vile kuna wadau wengine wengi sana kupitia akaunti zao za TikTok huko, na wenyewe nao pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hilo hilo swala ambalo Diamond amelizungumza siku kadhaa zilizopita.
This is the moment I've been dreaming of my whole
Kwa mfano ni kwamba hapa kuna kijana ambaye anasemaga actually, nadhani mtakuwa mnamfahamu kutoka TikTok, na yeye naye pia amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hii situation. Nataka pia umsikilize hapa chap.
Actually, Diamond Platnumz, Watanzania walipokupiga spana wakawa wanakuambia wewe ni chawa wa siasa, wewe ni chawa wa chama fulani. Umekuja kuwajibu kwamba hawafanyi kazi, inabidi wafanye kazi na ukawatukanaje?
Uma la mamake kazi acha.
Safi. Lakini Wakenya kipindi walikupiga spana wakawa wanakuambia wewe ni mke wa P Diddy, wewe ni bibi yake P Diddy, ulikuwa unakaa kimya. Lakini Watanzania wakikupiga spana kwamba wewe ni chawa wa siasa, unakuja unawatukanaje?
Uma la mamake kazi acha.
Sasa siku utakapojichanganya kwa Wakenya ndio utawajua vizuri. Kwa sababu gani? Wasanii wengi wa Bongo, mi nawaambia tu, Kenya ina resources za kutosha za wasanii wetu, kwa sababu Kenya ndo kuna mapromoters wakubwa, waandaa show wakubwa, afu pesa yao ipo juu. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpatieni. Kenya kwenye resources za wasanii ziko juu. Kwa hiyo Diamond Platnumz, usije ukathubutu ukawatukana design hii
Uma la mamake kazi.
wa Kenya, utajutia keria yako nzima, utajutia. Sisi wabongo si watu ambao tunaamua tu basi tupoteze, ila Wakenya hata kama umewafanyia kosa lako 19 wanailipa miaka 2000, wanahifadhi dharau. Actually.
Yeah, so huyo ni Mr Actually amekuja kuzungumza hivyo, lakini pia vile vile walikuwepo wa Kenya nao ambao wamekuja pia kuweka maoni yao kuhusiana na hiki ambacho Diamond amekizungumza. Bwana, kuna kijana hapa kutoka Kenya huko TikTok na yeye amekuja kutia neno.
Mondi. Hatujasahau wewe, achana mambo ya siasa. Wewe ni msanii. Wewe ukiwa msanii fanya mambo ya kwa usanii. Mambo ya siasa ni mambo ya kuendesha taifa, ni mambo ya nchi. Hata wananchi wafanye maamuzi yao wao wenyewe. Wewe ushakalipwa hela, wewe una pesa. Kuna watu hata kupata chakula kwa mara tatu kwa siku ni ngumu. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie wewe Mondi.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na wewe pia ukiwa kama mdau, basi moja kwa moja unaweza ukatuwekea maoni yako katika comment section, maana tunaona kwamba hii topic watu bado wako nayo. Weka maoni yako bwana, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.